نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحباب عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى وأطيعوه. عنوان الخطبة: نعمة الأمن. Ndugu zangu, naianza hutuba hii kwa kuzihusia nafsi zenu na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumche Allah hakika ya kumcha. Kwa dakika hizi chache insha Allah tutasimamia anwani inayosema ni'matul amni, neema ya amani. La shaka sote ni mashahidi hapa tuliko na maisha yetu ya Watanzania yalivyo, moja kwa moja na akisi amani iliyopo. Kwa hiyo inshallah leo tutakumbushana hii neema iliyopo. Yakulu azza wa jalla, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah sema, ikiwa nyinyi waumini, ikiwa nyinyi watu mtazihesabu neema za Allah, hakika hamtoweza kuzihesabu, kwa sababu neema zake la tuaddu wala tuhsa, hazidhibitiki wala hazihesabiki. Neema za Allah ni nyingi sana kwetu sisi. Faqad amara Allahu ta'ala ibadahu almu'minin wan-nas ajma'in, Mwenyezi Mungu amewaamrisha waja wake waumini na watu wote ayadhkuru ni'mahu alayhim, wazikumbuke kila wakati neema walizoneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala ta'ala mukhatiba almu'minin ya ayyuha alladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum. Allah anawasemeza hawaumini akiwaambia, enyi mlioamini, zikumbukeni neema za Allah alizokuneemesheni, zikumbukeni na kuzifanyia kazi na mzishukuru neema mlizopewa na Mola wenu, neema mbalimbali, neema ya uzima, neema ya afya, neema ya hii amani, kukaa ukiwa una utulivu. Kisha akasema kiujumla, ya ayuha nnas, enyi watu, udhkuru ni'matallahi alaykum, zitajeni neema za Allah. Wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaishi ndani ya neema za Allah zilizotukuka. Wa min a'zami ni'am allati yajib alaina an nadhkuraha wa nudhakkiraha laha, katika neema ambazo sisi ni kubwa, ambazo tunatakiwa sisi tuzitaje sana na tuwakumbushe watu wengine wazikumbuke hizi neema. Ni'matal amni, ni neema ya amani. La shaka katika neema alizopewa mwanadamu, alizopewa Muislamu baada ya Uislamu, neema ya amani.
Ahamiyatu ni'mati al-amni, umuhimu wa hii neema ya amni, ya amani. Inna ni'mata al-amni a'zam min ni'mati rizq. Katika vitu vinavyowasumbua watu sana duniani ni riziki. Riziki ni shida kubwa sana. Leo ukiangalia hasadi inakuja kwa ajili gani? Riziki. Huyu anacho zaidi kuliko mimi, huyu anapataje? Riziki inawasumbua watu. Wanaomwasi Allah zaidi leo ni kwa ajili ya riziki. Lakini Allah asema, angalia Allah, utaiona aya inayokuja hapa, riziki kaiweka namba 2, wala yeye hakuiweka namba 1. Neema ya amani ni zaidi na zaidi kuliko neema ya riziki. Walidhalik quddimat alaiha fi al-ayati al-karima, imetangulizwa katika hii aya inayokuja hapa. Yakulu azza wa jalla, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Ibrahim alipomwambia Allah, na kuomba ufanye huu mji wa Makka ni mji wa amani, na kuomba, hii ndio first ombi langu la kwanza, ni mji uwe wa amani. Wakati huo anaacha familia yake, Ibrahim anaondoka, kaiacha kwenye jangwa, lakini anamuomba Allah kwamba amani. Warzuq ahlahu minhum man amana billahi wal yawmil akhir. Lingine nalokuomba, wape baada ya amani, wape riziki wale walioamini miongoni mwao. Hii ndio request, maombi ya Ibrahim kwa nani? Kwa Allah. Allah akasema baada ya Ibrahim, anasema waman kafara fa umatti'uhu qalila thumma astarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Pia na yule atakaye kufuru nitampa starehe hapa duniani, kisha nitakuja kumsogomeza katika moto wa Jahannam. Uovu ulioje kurejea katika moto wa Jahannam. Huu ni mwishilio aya, lakini tuishirie pale Ibrahim alipoomba. Aliomba nini? Aliomba amani. Fastajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu akaitikia dua ya nani? Ya Ibrahim, pale aliposema falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Ibrahima, tumeisikia dua yako, tunachotaka basi kwako, kwao hawa watu wa Maka, na wamwabudie Mola wao ambaye ndiye mlezi wa hii nyumba Al-Kaaba, Mola ambaye atawalisha wao, atawaondolea njaa baada ya kuwa walikuwa kwenye dhiki, na atawaletea na kuwaaminisha na kuwaweka na amani. Hofu ataiondosha, hofu ataiondosha. Mwenyezi Mungu akajibu amani, akajibu dua ya nani? Ya Ibrahim. Ibrahim anaomba amani. Ahbab, wa mimma yadullu ala ahamiyati al-amni qawlu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kile kinachoonyesha umuhimu wa amani ni kauli ya Mtume aliposema, man asbaha minkum amina fi sirbihi, yule atakayepambazukiwa katika siku ana amani kwenye nafsi yake na utulivu, na familia yake wana amani ya kutosha. Muafa fi jasadi, ana uzima, kapewa uzima, si mgonjwa. Muafa fi jasadi, amepewa nini? Uzima. Lahu qutun yaumi, ana chakula pia cha siku ya kumtosha, anaweza akala mpaka jioni na mpaka usiku. Fakad hujizat lahu ad-dunya, huyu amepewa dunia, ni kama amepewa dunia kwa sababu ana amani, ana chakula cha siku ile, hana la ziada, ni mzima, amepewa kitu ambacho ni kikubwa sana, amani. Amani.
Riski ikiwepo, pesa zikiwepo, zitasaidia nini hakuna amani? Unatokea wapi ukanunue mkate mpaka kuwe na amani? Utakulaje wewe? Wengine hawali usiku, jiandae kama hakuna amani. Amani, watu wanalala fofofo, saa ingine na mageti yanaacha wazi, hakuna mtu ana shughuli. Ajibu, amani. Waliahamiyatihi, na kutokana na umuhimu wa amani, fakad akrama Allahu awliyaahu fi dari karamatihi law fuqida fuqida an-na'im. Allah amewakirimu kutokana na hii amani wale watu wa peponi, na watu wa peponi na wao watakuja kuambiwa maneno mazuri na Allah. Wameamini, Mwenyezi Mungu kawaaminisha na kawaondolea hofu. Watu wa wapi? Watu wa peponi. Kama ingelikuwa amani hakuna, basi na neema haingekuwepo. Mwenyezi Mungu atakuja kuwaambia udkhuluha bisalamin aminin, ingieni katika pepo kwa amani, hali ya kuwa mmeaminika, hali ya kuwa hakuna cha kuwabughudhi. Ahibatu fillahi, amani ni tunu, amani ni neema, amani inatakiwa tuiangalie mara mbili mbili na mara tatu tatu. Tuseme, tusiseme tu tukaondoka. Amani ni neema ambayo ukiipoteza kuja kuirudisha ni shughuli. Ukipoteza kuja kurudisha ni shughuli. Walakad karrana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-islam bil amni. Kwa umuhimu wa amani, Mtume ameulinganisha Uislamu na amani pale aliposema katika hadithi sahihi iliyopokewa na Al-Ansar na Ibn Umar, Sheikh Al-Albani kaisahihisha katika Sahihul Jami' na Al-Imam Al-Bukhari katika Adabul Mufrad, asema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Al-Muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa sawa, aliye sawa, ambaye amebeba ule Uislamu uliokamili, ni Waislamu wanasalimika na maudhi yake kutoka katika ulimi wake. Hamkeri yoyote, hambughudhi yoyote, hamtukani yoyote, yani yeye ametulizana. Wayadihi, na mkono wake hakunjui kumpiga yoyote, kumsukuma yoyote kwa mkono wake abadan. Hata akifanyiwa maudhi, yeye ni mtu wa kunyamaza. Huyu ndio aliyobeba Uislamu. Walmu'min, na muumini wa kweli, man amanahu nnas, ni watu wale wameaminika, wamesalimika na huyu muumini, ala dimaihim wa amwalihim, mali zao na damu zao. Yani wamesalimika, huyu bwana hafiki kumwaga damu zao, hafiki kuwadhuru na mali zao. Huyu ndio Muislamu wa kweli. Ahibati fillahi, hapa ndio utaona nafasi ya ile amani. Amani anaibeba Muislamu, unatakiwa uibebe wewe Muislamu zaidi ya watu wengine, kwa sababu dini yako ni iman, alislamu amani. Unatakiwa usifike na amani asubuhi mpaka jioni, bali iwe wewe ndiyo maisha yako. Walama rahima Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahla Makkah, Mtume alipowahurumia watu wa Makkah. Kumbukeni katika fathu Makkah, wakati Mtume anaufungua mji wa Makkah, wale waliokuwa tayari wamemfukuza katika mji wake, akahamia Madina. Baada ya kupata nguvu na Mwenyezi Mungu anamwambia rudi sasa Makkah, anakwenda kufungua mji wa Makkah. Wale waliomfukuza wanapata taharuki, hawaelewi mwishilio wao utaishilia wapi, hali yao itakuwaje. Dola ya nini ya Kikuraish inaenda kuanguka kwenye dola ya Kiislamu. Dola ya Kiislamu inachukua nafasi yake na rais wake ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wamepata taarifa watu wa Maka, mtume ameingia. Kila mtu anajiuliza nini kitatokezea leo? Mimi nilifanya kadhaa, huyu anasema ni kadhaa, huyu kadhaa, tulimfanyia hivi, tuliwafanyia hivi.
Falamma rahima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ahla Makka yawma fatiha wa dhakarahum ma yanaluna bihi al-amna, aliwapa Mtume sallallahu alayhi wasallam amani watu wa Makka, na akawakumbusha kwamba amani bado ipo, msio na wasiwasi. Hadha mimma yadullu ala ahamiyati al-amn, hii inajulisha amani, umuhimu wa amani. Nini Mtume alisema? Faqala sallallahu alayhi wasallam, man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, atakayeingia nyumba ya Abi Sufyan ana amani, hakuna mtu atakayemgusa wala kumsogelea. Na Abu Sufyan, kumbukeni, alikuja, wanasema watu wa tarehe, mpaka sehemu inaitwa Marra Dhahran, akaja akasilimu siku hiyo hiyo wakati Mtume anataka kuingia katika fatwa, akaja akasilimu. Mtume anatangaza, kumbe hata kwa Abi Sufyan jamaa wasema, huyu tulikuwa naye kiongozi wetu, tunapambana na Mtume, tumemfuata mpaka Madina, leo tunaambiwa tukiingia katika nyumba yake tuna amani. Mambo yatakuwa mazuri. Wakaingia kwa nyumba. Kisha Mtume anasema, waman alqa silahan fahuwa amin, yoyote aliyeshikilia silaha, aliyekuwa anataka kupambana na Mtume, silaha zake ni azitupe, kwa sababu Mtume hakuja kwa ajili ya kupambana, amekuja kwa ajili ya ibada. Wewe tupa silaha, usio na silaha tembea, hauna silaha, hautodhuriwa na mtu yoyote kwa dini yako, ulivyo wewe, uwe nani uwe nani. Wakatupa silaha. Kisha Mtume akasema, waman dakhala almasjid ay masjid alharam, na atakayeingia katika msikiti wa haramu ya Makka, fahuwa aminu, na yeye ameaminika. Kwa hiyo wewe ukiingia ukatulizana, hakuna tabu. Na katika riwaya hii, hadithi katika Sahih Muslim, katika riwaya ya Abi Daud ambaye amesaisha Sheikh Al-Albani asema, waman aghlaqa babahu fahuwa aminun, yeyote atakayefunga mlango nyumbani kwake, akaingia na watoto wake wakafunga wakakaa kule ndani, hawana chokochoko wala hawana vurugu, ameaminika, hakuna kitakacho mdhuru yeyote. Wale watu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwashika pia baadhi ya watu, akawaweka, akawauliza, nyinyi mwadhani ninawafanyaje leo? Akamwambia, mtoto mwema na kijana mwema, sisi tunakudhani wewe, tunakudhania kheri. Akawaambia hivi, intaliku, intaliku, ondokeni, ondokeni, nimeshakuacheni huru, nendeni. Subhanallah, angalia amani. Na hii ndio inaonyesha Uislamu, ndugu zangu. Uislamu ni dini ya amani, ni dini ya amani. Hebu fikiria mtu alikerwa akaudhiwa, ana la kufanya lakini anasamehe. Watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubaraka fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Ni'matul amni, neema ya amani. Ndugu zangu Muislamu, wewe ni mtu wa kuhifadhi amani, na tunapenda iwe hivyo, na siku zote, katika hali yoyote, katika kipindi chochote, katika wakati wote.
Popote wapo, si mtu wa kuburutwa, si mtu wa kutizamishwa. Unatakiwa utizame, na ukitizama utakuwa salama, ukitizamishwa utakwenda kombo. Ayuha almu'minuna ibadallah, innal mu'mina, hakika muumini, yabni, anajenga, kazi yake ni kujenga, wala yahdim, wala habomoi, wayuslihu wala yufsid. Na mu'min siku zote ni mtu wa islah, kutengeneza, wala si muharibifu. Mu'min si muharibifu hata siku moja, hata siku moja. Wayataawanu ala albirri, na mu'min daima husaidiana katika wema, yale mambo ya wema yeye ndiyo anashiriki, yasiyokuwa ya wema anakaa mbali. Yakulu azza wa jalla, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na ucha Mungu, ndio kunatakiwa watu wasimamie hapa, wala si kinyume chake kusaidiana katika nini? Uovu na uadui na kuchuma madhambi. Muumini hayuko hivyo, bali muumini yeye ni kiongozi wa kutengeneza, ni kiongozi wa kuelekeza, ni kiongozi wa kusimamia. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, warrajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Rasulu anasema nyote ni wachunga na mtaulizwa mlichokichunga. Nyote nyinyi waumini, kila mtu kwanza anachunga, la shaka anachunga yaliyo ya kheri, anaamrisha yaliyo ya kheri, anasimamia yaliyo ya kheri na anakataza yaliyo mabaya. Na ataulizwa kama yeye, wewe ulichunga vipi? Warajulun, na mtu ra'in fi ahli, ni mchunga kwa watu wake wa nyumbani, mke wako, watoto wako na unaowamiliki. Tunaamini lote baya utasimamia ligeuke kwa zuri. Utatoa nasaha kwa familia yako, kwa wale watu wako wanaokuzunguka, kwa pale mahala kazini kwako, wewe ni mchunga, utawaelimisha walioko nini amani, ili waendelee kuitunza amani. Na ukitofanya hivyo utaulizwa kile ulichokichunga. Una nasibu, una fungu la madhambi kama wewe utanyamazia au utahamasisha. Ayuha alahbab, inna madhahir alfasad wal-i'tidai ala almumtalakat alkhasati wal'ama laysat min akhlaqi alislami bal hiya haramun. Manake nini? Hakika viashiria vya kufanya uharibifu, ufisadi na uadui, kuvifanyia vitu uadui vya kimaendeleo, iwe ni mali ya mtu au ni mali ya umma, wewe ukaweka mkono wako kukiharibu, wewe muumini, hakika hiyo sio tabia ya Waislamu. Wewe Muislamu? Hapana, hii sio tabia ya Muislamu kuharibu miundombinu ya aina yoyote, iwe ni ya mtu binafsi au ni ya umma, Au ni jambo ambalo lina faida linarejea kwenu nyinyi. Ukenda ukaweka mkono wake kiuharibifu, si katika tabia ya Kiislam, bali hiya haramun, bali hilo jambo ni haramu kabisa kubwa unafanya. Allah anasema wala tufsidu fil ardh ba'da islahiha, msifanye uharibifu katika ardhi baada ya Allah kuwa ameitengeneza ardhi, ameitengeneza ikawa shwari, nyinyi mnachafua hali ya hewa. Haikubaliki, haikubaliki ndugu zangu. Wallahu la yuhibbu almufsidin, daima Mwenyezi Mungu hawapendi waharibifu. Itakuwa ni aibu sana na mtakuwa mmetuangusha sana waumini wetu kwa juhudi tunazoelekeza, ambaye ndiyo manhaji sahihi. Haya si maelekezo kutoka kwa nani? Haya ni maelekezo ya Qur'ani na Sunna, salafu al-umma, ni maelekezo yao haya. Hii ndiyo manhaji sahihi ambaye tunawaambia, si vitu vya kujitungia tumekuja navyo, si vitu. Allah ajalie tuvuke salama, na tutavuka salama inshallah, inshallah. Lakini chukueni ya maneno mkafanyie kazi. Ayuha al-ahbab, innal watana amanan fi a'naqina, nchi ni dhamana yetu wote. Hii nchi ni dhamana yetu yote ambayo iko wote tumeibeba shingoni. Tuishikilie, falinuhafidh alayha, tuhifadhi nchi yetu ibaki salama. Walinudafi anhu, na tuitetee na tuilinde nchi yetu ibaki salama. Lazima ibakie salama. Na tuwape nasaha wanaotaka kujisahau. Hao wanataka kujisahau. Sote tulinde amani, nchi ni ya kwetu wote. La shaka sisi tuna mwongozo wa kuongoza ambaye wameachiwa wanazuoni kuwabainishia watu, na wanazuoni wasimame na dauri yao. Walakum bidaurina ya jamaa, ayuha alahbab, ayuha duat alkiram, enyi madai mliko, simameni, simameni na wajibu wenu ambaye Mwenyezi Mungu aliusema katika Qur'ani, kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma ulio bora. Ukhrijat linnas, umetolewa ndani ya watu. Umma zote zilizotangulia, huu ndio umma bora zaidi. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi daima mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Wa tu'minuna billahi, na mnamwamini Mwenyezi Mungu hakika ya kumwamini. Tuilinde nchi yetu, tuitetee nchi yetu, tuhifadhi nchi yetu, yale yaliyoko yaende kama yalivyo, na amani iendelee kutawala. Na baada ya yote haya mambo yote yakae sawa kama kawaida, hakuna tatizo. Na Muislamu wewe uwe wa mbele katika kutoa nasaha kwa mtu yoyote ambaye unahisi haelewi maana ya amani nini. Wengine anataka kuleta visingizio, oh kuna hili, kuna hili wala lile. Kwanza amani, mengine yanazungumzika, lakini amani. Ndugu zangu, tuweni makini vijana, isiwe nyinyi mashehe zenu na walimu wenu ni mitandao ya kijamii. Tahadharini, pateni faida pale penye faida, lakini sio mwelekeo wako huo umetawaliwa na mitandao ya kijamii. Kuwa na tahadhari sana. Wewe umeambiwa uchukue katika kitabu na sunna, zile ni ziada ya kuangalia mambo yanapitaje tu, lakini sio wewe hisia zako zile atufia unaziweka kwenye mitandao ya kijamii, utapotea. Suila al-Imam Razi rahimahullah, al-Imam Razi Rehma za Allah zimuendee, aliulizwa al-amnu afdalu am as-siha? Imamu Razi aliulizwa siku moja, hivi viwili hivi, kati ya amani na uzima, kipi ambacho ni bora zaidi na kina uzito zaidi? Akasema Imamu Razi akasema hivi, majibu yake anasema suila baadhul ulama, na yeye Razi ndio ananukuu, waliulizwa baadhi ya wanazuoni, al-amnu afdalu am as-siha? Faqalu al-amnu afdalu min as-siha. Waliulizwa, Imamu Razi mwenyewe anatuambia hivi, waliulizwa wanazuoni, amani na uzima kipi chenye kuchukua nafasi ya juu? Akasema hivi, wakajibu wanazuoni, amani kwanza, alafu ugonjwa baadaye, siha baadaye, afya yako baadaye. Kuna na mfano hapa wameutoa baadhi ya wanazuoni, nitaupita kwa juu juu tu. Asema mathalan, anna shatan law inkasarat rijluha, mbuzi kama angelivunjika mguu wake, mathalan mbuzi amevunjika mguu wake, innaha satasihu baada zamani, baada ya muda ule mguu utafanyaje? Utarudi katika hali yake kawaida, utachukuliwa, utafungwa. Watakbalu ila almar'i wal akli, kisha ataenda kuchunga na nini na kula. Huu ni mfano wa kwanza. Lakini mbuzi huyu huyu mzima akachukuliwa, walau rubitat fi mawdhi wa rubita dhibu bijiwarihi, lau mbuzi angelifungwa alafu mbwa mwitu afungwa pembeni, aweko pembeni naye mbwa mwitu, yeye mbwa mwitu ana kizuizi tu pale, hawezi kufika, lakini kama atatoka anaweza mbwa mwitu akaenda akafanyaje, akamdara kule. Anasema, wanasema hivi, tamsiku anil alfi, atajizuia kwenda kuchunga, wala tatanawalu minhu shay, wala hatokula chochote, wakad yastamiru ila almauti, na huenda akabakia pale paka afanyaje, akafa. Kipi hapa kina hatari zaidi? Alikosa amani, atakwenda kuchunga vipi? Alipovunjika alikuwa na amani, amefungwa, anajiburuta, anakwenda, anapea, anahemea hemea mle, anarudi, anahemea hemea, anarudi. Sasa leo ni mzima, atatokaje? Kuna adui, ukitoka tu tayari adui anao. Sababu faqalu, wakasema anna dharara alhasila min alkhawfi ashaddu min adh-dharar alhasil min alami aljasadi. Wakasema hivi ya kwamba madhara yanayopatikana na ile hofu ni hatari zaidi kuliko madhara yanayotokana na nini? Na ile mtu anaumwa au mwili wake bado si una taabu vile na vile, hii mambo huondoka akakaa vizuri. Ayuha alahbab, alislamu dinu al-amni. Namalizia hapo. Uislamu ni dini ya amani. Uislamu ni nini? Ni dini ya amani. Tumalizie na hadithi ambayo imepokewa katika Bukhari na Muslim. Anaisimulia hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila wa man ya Rasulullah? Qala alladhi la ya'manu jarahu bawa'iqahu, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wallahi hatakuwa na imani mmoja wenu iliyokamilika. Akasema hivi mara tatu. Akaulizwa, nani huyu ambaye unamkariri mara tatu imani yake haitokamilika? Anasema ni yule mtu ambaye jirani yake hasalimiki na vitimbi vyake, jirani yake hapati amani kwa ajili yake yeye. Kukosa jirani amani kwa ajili yako wewe, imani yako inakuwa ni kamili. Sasa ukawa ni sababu ya kuwakosesha watu amani, unaonaje katika mtaa mzima? Ukawa ni sababu ya kuwakosesha watu katika wilaya yako au mkoa wako. Mche Allah, mche Allah. Uislamu ni dini ya amani, na hakika yamezungumzwa mengi katika mimbari hii, laalla mengine yamejirudia, lakini ala kulli hali yote haya ni kufanyaje? Uyachukue uyafanyie kazi. Ndugu zangu katika imani, yote iliyotukusanya na kujaa huu msikiti ni amani.
Yote na yote, tukitoka hapa kila mtu akarudi kwenye shughuli yake, alirudishia mlango wake akaukuta salama, ni amani. Na baadaye jioni ukifunga unafanyaje? Ni amani, unakwenda mpaka nyumbani kwako unakula, kesho unaamka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku amani katika nchi hii, aidumishe amani ya nchi hii, atuvushe ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba utuvushe katika hii hali tulionayo na wakati tulionao. La shaka wewe ni mweza na ni mwenye nguvu, na kila mwenye dhamira iliyo mbaya airudishe kwake, na kila mwenye dhamira iliyo mbaya na nchi Mwenyezi Mungu airudishe kwenye shingo yake huyu, au amshughulishe na jambo lingine, lakini asiweze kutuvurugia amani tulionayo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم ثبتنا على نهج الاستقامة وعدنا من موجبات الندامة برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة.